Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Mudi TZA. Mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo ameiagiza halmashauri ya manispaa ya Temeke kuwaangalia kwa jicho la kipekee wamachinga ambao wamekubali kuhamia kwenye masoko rasmi ya serikali kwa kuwapa mikopo ili waweze kuongezea mitaji yao. DC Jokate amesema hayo leo mbele ya waandishi wa habari.
Kuhusu machinga, sisi kwa kweli tunashukuru kwamba tumeendelea kushirikiana vizuri na viongozi wetu wa machinga. Tulifanya nao kikao wiki iliyopita, wakaeleza maeneo fulani fulani ambao walikuwa wanahitaji tuangalie kwa jicho la tatu. Tumekaa na nashukuru kwa kweli, nishukuru pia kuna baadhi ya madiwani, kwa mfano diwani wa Tandika kwa kweli amekuwa ni mstari wa mbele sana katika kushirikiana na serikali katika kuhakikisha zoezi hili linaenda vizuri. Kwa hiyo mimi nina imani zoezi linaenda vizuri na tunaendelea na kukarabati maeneo. Kwa mfano pale Veterani tutaanza kuweka mitaro, kuna maeneo Buza pale stendi tumeanza kuweka vyoo, nadhani tulienda wote pale kwa kuna changamoto ya vyoo. Lakini pia tuna wadau mbalimbali ambao wako tayari kushirikiana na sisi katika kuboresha maeneo mbalimbali ambao tutaweza kuweka wenzetu hawa wa machinga. Kwa hiyo zoezi linaenda vizuri, na kiukweli niseme katika mafanikio makubwa ambayo Temeke tumeona kupitia hili zoezi ni tumeweza kufufua yale masoko ambayo yalikuwa yamekufa. Yaani tulikuwa tuna changamoto, mimi nimefika hapa nimekuta changamoto kubwa ya masoko yetu ya DMDP kwamba watu hawaendi. Na kwa mfano pale Makangarawe walikuwa wanalalamika kwamba watu wanafanya kazi, wanafanya biashara barabarani lakini hawaingii sokoni. Kwa hii kwetu imekuwa ni fursa. Kwa hiyo sasa hivi wale barabarani wote tumewaingiza Makangarawe. Wameingia kwanza Makangarawe na tutaweka utaratibu mzuri tu wa kuwapanga ili kila mtu apate faida na biashara zake. Mbagala Kuu kule kwa kuna changamoto ndogo tu ya fidia, lakini hiyo tumeshaisort. Tumesema wale watu kuliko wabaki pale miaka 11, tuwamalizane nao sasa hivi ili tuwaingize watu pale sijui nje ya ng'ombe, maana hawaruhusiwi kufanya biashara nje ya ng'ombe. Waingie pale Mbagala Kuu waweze kufanya kazi. Lakini pia kuna stendi pale Mbagala, tumegundua pale pia ni fursa ya kuwapanga machinga. Mbagala Kuu pale kuna stendi. Ile stendi ukiangalia stendi nzuri, lakini ilikuwa haina magari. Lakini juzi tumegundua kwamba pia pale ni fursa ya kuingiza machinga takriban hata 700, 500 mpaka 700, kuwapanga huku vizuri na pia wamachinga wakiwepo magari yataenda tu. Kwa hiyo hii imekuwa ni fursa ya kwetu sisi kufufua na kutumia vizuri sasa maeneo ambayo sasa ndio yalitengwa kwa ajili ya kufanya biashara. Na ukiangalia maeneo ni mazuri, yana vyoo vizuri, mandhari nzuri. Kwa hiyo mimi na imani tutafanikisha vizuri. Hata kule Kijichi waliingia machinga zaidi ya 1000 ambao wametaka kwenda kuna. Sasa kikubwa ambacho tumeelekeza pia manispaa ni kwamba sasa hawa ambao wameingia kwenye maeneo ambayo ni rasmi, ambayo tuliyadhamiria ndio yawe maeneo ya biashara na yale maeneo mengine, tuangalie kwa jicho pia la kipekee, tuwapelekee huduma za mikopo. Hii sasa lazima mtu aone faida ya kwenda kwenye eneo la serikali. Sisi ndio tuna mikopo, tena mikopo ya manispaa kupitia ONSOS ni mikopo ambayo haina riba na ni mikopo rafiki. Kwa hiyo ni lazima manispaa, na haya ni maelekezo ambayo niliyatoa na nategemea ameanza kuyafanyia kazi. Manispaa iende kwenye masoko, ianze kufanya sorting ya wafanyabiashara ambao wako kwenye yale masoko. Kama ni kuwapanga kwenye makundi, kujua ni biashara gani wanafanya, kuwasaidia sana kufanya zile biashara na kuwaongezea mtaji waweze kufanya biashara kwa ukubwa zaidi ya ule ambao walikuwa wanafanya huko nyuma.